Naam, ni asubuhi nyingine njema, tunamshukuru Mungu kwa kutupa pumzi ya uhai. Imekuwa ni baraka kubwa kwa wengi kuamka, lakini pia imekuwa ni huzuni kwa wengine pia kutokuamka katika siku ya leo. Hivyo unapopata nafasi, mshukuru Mungu kwa mema aliyokutendea na pumzi ya uhai ambayo ameendelea kukukirimia kila itwapo leo. Hivyo hatuna budi kuendelea kumshukuru Mungu kwa mema na makuu ambayo amekuwa akitufanyia. Na mnachukua nafasi hii tena kukukaribisha katika tafakuri ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Aprili 23 ya mwaka 2024. Jaribio la tabia. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi. Atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Malaki 3 fungu la 3. Wengi wanaokiri utakaso hawajui kabisa kazi ya neema juu ya moyo. Wanaweka kando haki na hukumu na kutegemea kabisa hisia zao, wakiweka madai yao ya kutakaswa juu ya mihemko ambayo wamepitia wakati fulani. Utakaso wa Biblia hauhusiani na hisia kali. Hapo ndipo wengi wanapoongozwa makosani. Wanazifanya hisia kuwa kigezo chao kikubwa. Pale wanapohisi kusisimuliwa au furaha, wanadai kuwa wametakaswa. Hisia za furaha au kutokuwepo kwa furaha sio uthibitisho kwamba mtu ametakaswa au hajatakaswa. Wale wanaopambana na majaribu ya kila siku wakiishinda mienendo yao wenyewe ya dhambi na kuutafuta utakatifu wa moyo na maisha, hawafanyi madai ya kujivunia utakatifu. Wana njaa na kiu kwa ajili ya haki. Mbele yao dhambi inaonekana kama chukizo kuu. Katika majira ya joto, tunapotazama miti ya msitu wa mbali, yote ikiwa imevikwa vazi zuri la kijani kibichi, huenda tusiweze kutofautisha kati ya miili ya kijani kibichi na miti mingineyo. Lakini majira ya baridi kali yanapokaribia na mfalme wa barafu unapokuja na kuikumbatia kwa barafu, akivua miti mingine majani yake mazuri, ndipo miti ya kijani kibichi hutambulika kwa urahisi zaidi. Ndivyo itakavyokuwa kwa wale wote wanaotembea kwa unyenyekevu, wasiojitumainia nafsi, lakini wakishikamana na mkono wa Kristo kwa kutetemeka. Ijapokuwa wale wanaojiaminia nafsi na kutumainia ukamilifu wao wa tabia wanapoteza vazi lao la uongo wanapokabiliwa na dhoruba za majaribu. Wenye haki wa kweli wanaompenda na kumcha Mungu kwa dhati huvaa vazi la haki ya Kristo katika mafanikio na shida vile vile. Inahitaji muda na majaribio kufichua dhahabu safi ya upendo na imani katika tabia. Majaribu na matatizo yanapokuja juu ya kanisa, ndipo bidii thabiti na shauku juu ya wafuasi wa kweli wa Kristo hustawishwa. Asante, ulikuwa nami Bryson Kui katika kukuletea somo la Kesha la Asubuhi tarehe kama ya leo.